Machozi na ujonzi, uchungu pale wakati ambapo tulikuwa kwenye mazishi ya dada yetu Beryl Achieng' Odinga. Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Now, siasa na wanasiasa ahead of 2027 general election. Let us look at this video.
Kwa sababu roho zetu zina uzito mkubwa kwamba siku tu 40 baada ya kumwaga ndugu yetu Raila Odinga, tena tuko hapa. Uzito huo unasikika sio tu na jamii hii ambayo inaongozwa na ndugu yetu mkubwa Senator Oburu, kiongozi vile vile wa ODM. Historia yangu na familia hii ilianza hata kabla ya kujuana na Raila, kwa sababu huyo dada amelala hapa, Beryl, alikuwa kwa darasa moja na mimi katika chuo kikuu cha Nairobi. Ingawaje niliona alizaliwa John, was it you who challenged us? Where were we? Do you think the likes of Kalonzo had any chance when it came to having a date or something with the vice president's daughter? At the end of it, after all, we have heard from our sister Ruth, when they were together, they also behaved like royalty. Kwa hivyo mimi had no chance and I never even tried. But we thank God that we were able to serve together. And this sister has served the African continent. Ukiangalia hata kulikuwa na picha akiwa na president wa Zimbabwe. Our sister went on to specialize in urban planning. And I know that Beryl's conviction was we city of Kisumu, the city of Nairobi, city of Nakuru, city of Eldoret, the city of Mombasa, being planned in a manner that they will accommodate what Kibaki and us and Raila Odinga called Vision 2030. Kwa hivyo mambo haya dada yetu huyu amechanga pakubwa sana, amechangia uwezo hata kidemokrasia. Mimi ndio peke yangu ambaye sio wa familia nilikubaliwa nikaandika my condolences and reflecting on who Beryl Achieng Odinga was. Very quiet, very purposeful, very, very powerful in her thinking and in her demeanor. And I knew all the time, miaka hii yote ndugu yangu Raila na mimi tumeteseka na uongozi mbaya. Kumbukeni hiyo yote hiyo, including kuibiwa kura, tunakimbia kujificha huku vichakani South Africa, tukiamini kwamba ndugu yangu Raila atakuwa angalau rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mambo haya sitaki niyaongee leo kwa sababu tumeambiwa kwamba tuangazie haswa kitendo ambacho kimetuletea hapa. Lakini hivi karibuni mimi nitazungumza juu ya Kalonzo na Raila Odinga. Nitazungumza ili kwamba niongee initoke. Si namna hiyo? Nitaiongea initoke. Kwa sababu mimi sitavumilia nione jamii ambayo imedhulumiwa miaka yote. And I was thinking myself, through the efforts of my brother Raila Odinga, we were going to get justice for every community. Kumbukeni, I say the era of political assassination. Hapa imekuwa hapo kwamba our sister was actually working with us after the killing of J.M. Kariuki. And I remember George Opiyo was with us in the university. And he was saying, Kenyans, you, you, you and me, we have to rise up and do something. Our brother Jim Orengo was our hero. He had actually moved on to the Kenya School of Law. And we held there, we held as university students the government of the time. We held them to account. So ndugu yangu Raila akilala, anajua kwamba amewacha ndugu zake ambao hatakubali Kenya iingie katika siasa za shutuma na uharibifu na kutokuwa na hali ya demokrasia. Huyu ndugu.
Now, those are the tributes from Honorable Kalonzo Musyoka. Kumbuka ya kwamba alisimama na Raila mara tatu, right? Na hawakufaulu.
Ameeleza hapo ya kwamba roho hiyo bado itaendelea hata ingawa Honorable Raila is not there with us, but he will remain standing and support whichever waliongea na Honorable Raila Odinga. Kumbuka alisema ya kwamba leo hii hataweza kuongea zaidi, lakini hapo mbeleni itabidi aongee imtoke, right? Mambo mazuri sana. Let us continue watching this video.
Raila na mimi karibu tuuawe na Martha Karua in 2023. And our people died here. It stood for open governance and true democracy and detribalized country. How I wish, and Kajwang, you moved my heart when you said you had hoped that in the years past we would have come here to celebrate differently. What a celebration to have seen Raila Odinga being sworn in as the President of the Republic of Kenya. But what happened? Wenzangu, nikamilishe. What happened? Tutaulizana maswali haya. I said myself, General Ogolla was taken out, a member of this community. I still stand by that statement. We are going to have to interrogate every circumstance so that as men and women, brothers and sisters in Luo Nyanza, in every part of the country, we will be led by the Raila vision. Never, never betray what our brother Raila stood for. And therefore, that is my mission to you, Ndugu. As you do your broad-based arrangements, we have no problem. Raila left you at that. But also Raila said, up to 2027, fine. Up to that time, tutaongea hayo mengine Kajwang. And I will tell you, because 15 years with brother Raila Odinga was not just a joke. It was a very deep relationship, a relationship anchored on the democratic values of our country and the future we wanted to bequeath to our young citizens, including our Gen Zs. Therefore, sio jambo la mzaha tuone kama tunaweza tu hivi hivi tu rearrange namna hii bila kuulizana, wewe uliua watu wangapi, uli knock out nani, kwa nini ukaumiza jamii? And I will be there for you, my brother and this family. Allow me to pronounce that the ministry of presence. I didn't know how to mourn my brother Raila. I had to come. And now my sister Beryl. I hope you don't mind us keep on coming. Our sister Ida will keep on coming because we feel we are part of this family. The values that hold us together are so deep that they cannot be wished away. They cannot be negotiated away. They are important. May the good Lord rest the soul of our sister Beryl in eternal peace.
Us what you had planned with Raila, because inaonekana kuna kitu mlikuwa mmepanga. Sisi hatuna ubaya na wewe mheshimiwa, and perhaps we only fear some of the friends that you keep, but otherwise as a person you are not a bad person.